By the way, na maswali mawili ambayo naweza nikayauliza kwa sababu utakuwa na maswali mengine. Simba mmekuwa mkihama viwanja. Swala la kupata kiwanja cha Simba ni swala ambalo litachukua muda gani na mchakato wake upoje? Lakini pia miaka miwili iliyopita uliweka wazi kwa wanasimba kwamba moja kati ya malengo yako kama mwenyekiti ni kuifunga Yanga, na kipindi kile mliifunga Yanga ukasema wanasimba hawakudai. Je, kwa sasa hivi malengo ni yapi kama mwenyekiti? Lakini naweza kaanza kunijibu hilo swali la viwanja kwanza.
Siwezi kujibu swala la viwanja kwanza kwa sababu mimi ni mtu ambaye naamini sana kwenye kukosolewa.
Okay.
Umesema hukuridhika na majibu niliyoyatoa mwanzoni kuhusu records za Fadlu.
Yes.
Sasa niambie eneo ambalo yeye alikuwa kocha mkuu ni timu gani aliwahi kuwa kocha mkuu?
Hakuwa kocha mkuu, ndio maana nilisema alikuwa ni kocha msaidizi.
Hajawahi kuwa kocha mkuu.
Yes.
Kwa maana wewe unaweza kusoma profile ya kocha kuliko ni mie.
Ndio maana swali langu lilikuwa linaweka wazi
Angoja kwanza, wewe unaweza kusoma profile ya coach kuliko ni mie. Sasa mimi sitaki tuliweke hili jambo katika hali ya ushindani. Ninyi mnao wataalamu, nendeni mleteni profile ya Fadlu hapa. Alikuwa kocha mkuu au hajawahi kuwa kocha mkuu? Achana na habari ya Lokomotiv Moscow, achana na habari ya Raja Casablanca.
ambazo zilikuwa timu ndogo kwa Simba.
Sikusema timu ndogo, alikuwa kocha mkuu kwenye timu ndogo. Kwani tunapozungumzia Lokomotiv na Raja alikuwa kocha mkuu?
Alikuwa kocha msaidizi.
Tumezungumzia swala la yeye kuwa kocha mkuu.
Okay, sawa sawa. So unaweza kujibu maswali yangu mawili.
Kwa hiyo jibu langu lilikuwa kwamba hakuwahi kuwa kocha mkuu kwenye timu kubwa kuliko Simba. Sasa na mimi ili tuweze kuwa sawa na watu wengi wanatusikiliza, tuende sasa kwenye timu ambazo yeye alikuwa kocha mkuu, alikuwa ni timu gani na ni kubwa kuliko Simba?
Ndio.
Na tunapozungumzia ukubwa wa timu tunazungumzia nini? Maana hili nalo pia ni swala ambalo linatakiwa tulijadili vizuri, kwamba tunapozungumzia timu hii kubwa tunamaanisha nini? Alafu ndo turudi huko.
Nafikiri
Alafu ndo tutaenda kwenye swala la uwanja. Tuanzie hapa, na mimi niliwaambia tangu tunaanza kipindi tuwe na maswali ambayo yatakuwa constructively.
Yako constructive kwa sababu tuna
Sasa tumalize kwanza hili. Niambie kwamba Fadlu alikuwa kocha mkuu kwenye timu gani na hiyo timu ni kubwa kuliko Simba au la?
Haikuwa kubwa kuliko Simba.
Sasa unakiri wewe mwenyewe, si ndio? Haya, sasa twende kwenye jibu la uwanja.
Sasa
Uwanja ni kweli.
mwenyekiti, ngoja kwanza. Wewe sisi tumekusikiliza. Ulisema tutengeneze maswali constructive. Tumekubaliana na wewe. Wewe umekuja umesema kitu kingine kwamba tusibishane. Sasa mbona kama tunabishana tena?
Hatubishani, tunasahihishana.
Yaani maka umeng'ang'ania hapo hapo kwamba ngoja kwanza, lete kwanza, lete.
Unajua, ngoja nikwambie. Mwiba unatolewa ulipoingia.
Sio hivyo.
Huyu bwana yeye hakuridhika na majibu yangu. Unajua kuna kitu kimoja nataka niwaambie, na hii ni kwa faida yenu nyinyi waandishi. Mnaamini kwamba mna records nzuri, mnajua sana, mna uzoefu mkubwa, mnafahamu sana mambo, ili jambo haliwezi kuwa sahihi.
Kwani wewe mwenyekiti,
Hebu kuweni, muwe composed. Kwamba mtu anapokujibu swali usipupuka, nenda taratibu.
Na hata ninyi wakati mwingine swali linapouliza ndio.
Kwamba huyu anapoulizwa na akajibu hili alikuwa na tafsiri gani? Mimi nilitegemea ndugu yangu hapa angesema, bwana sasa hivi uliniambia kwamba kocha huyu hajawahi kuwa kocha mkuu kwenye timu ambayo mimi mbona naona kwamba ni kweli hajawahi kuwa kocha mkubwa.
kwani wewe
Hii Lokomotiv na Raja ni kubwa kuliko Simba. Vipi hapo?
Nadhani mwenyekiti
Hata leo hii ukiniambia Simba na Raja ipi kubwa?
Raja Casablanca
Mraja
Raja Casablanca. Na ukubwa unaupataje?
ukubwa unaopata kwenye vitu vingi.
history budget.
Kitu cha vitu vinavyokuwa considered, kuna ukubwa wa umri, kuna ukubwa wa ukusanyaji makombe, kufanikiwa kwenye mashindano tofauti tofauti, lakini nguvu yako ya kiuchumi.
Haya, sawa. Sasa hilo tumeenda nalo. Haya, twende kwenye records zile za nyuma sasa. Za kocha wetu.
Zipi?
Yeah, nadhani Rich atakuwa hajakusikia vizuri.
Basi kama kusikia vizuri, ili uwe msemaji mzuri lazima uwe msikilizaji mzuri. Sasa twende kwenye lile hatua ya pili.
Fadlu mwenyekiti.
Twende Hans,
Nadhani hilo tumeshaelewana.
Aya, tuvuke.
twende kwenye maswali yale mawili tuyajibu ya uwanja.
Ulisema kwanza swala la ujenzi wa uwanja.
Yes.
Uwanja tuko kwenye hatua kwa maana kwamba sasa hivi tumefence uwanja wote, na sasa hivi tunapozungumza mimi na wewe wanaendelea kutengeneza
Uwanja gani huo umeufence?
uwanja ambao tunauzungumzia ni uwanja wa Simba ambao uko Bunju.
Yaani yeye alizungumza kwamba mnahama kiwanja.
Mna mpango gani wa kutengeneza kiwanja kwa ajili ya mechi zenu za ligi kuu?
Uwanja wetu ambao unamilikiwa na Simba Sports Club umeshakuwa fenced kwa sababu ni moja kati ya hatua za ujenzi.
Okay.
Tumejenga pitch mbili na sasa hivi tunajenga pitch nyingine nne tofauti katika eneo lile lile ili ziweze kukidhi mahitaji tulionayo kwenye swala la technical.
Ya tatu. Nne. Eneo lile lile Bunju. Okay.
Na kuna masala ambayo tunaamini kwamba yatakapokamilika tutashirikiana na mwekezaji kwa ajili ya kujenga stadium sasa katika eneo letu lile la Bunju ama eneo jingine. Tunafanya majadiliano kwa sababu watu wengi wanasema tukipata eneo la karibu na mjini na nini inaweza ikaleta tija zaidi. Kwa hiyo tunaangalia namna ya kuweza kurekebisha hilo, lakini tunaamini mwisho wa msimu huu tunaanza ujenzi wa uwanja katika eneo.
Uwanja sasa kwa ajili ya mechi.
Okay.
Kwa sababu kule ni kwa ajili ya mazoezi.
Ndio.
Swali lake la pili lilikuwaje?
Na hili ambalo amelisema utumiaji wa viwanja, ukiondoa kiwanja cha Azam ambacho kinamilikiwa na mtu binafsi, kwa maana kampuni binafsi, viwanja vingine vyote vinamilikiwa na serikali.
Sawa.
KMC ni mali ya manispaa, manispaa ni serikali.
Isamuhyo ni mali ya jeshi. Ndio.
Isamuhyo ni mali ya jeshi, ni taasisi ya umma.
Ndio. Ndio.
Taifa hivyo hivyo, Uhuru hivyo hivyo, na viwanja vingine ambavyo tunaenda kucheza katika mikoa mingine vinamilikiwa na CCM na vingine vinamilikiwa na sisi.
Kwa hivyo viwanja vinakuwa kama vyenu tu.
Ni sehemu ya umma, ni public areas, kwa hiyo ni sehemu ya umma.
Nchi wana hii.
Si ndio kweli huo?
Ngoja amalize swali la pili
Hata kama hutaki.
Kwa hiyo unaona kama mnacheza viwanja vyenu.
la nani.
Ni sehemu yetu kwa sababu ni sisi ni walipa kodi pia.
Sikiliza, nyinyi Simba hamna kiwanja.
Jimmy, Jemedari.
Msitaki kuturusha rusha.
Twende kwenye swali la pili la Rich. Rich, swali lako la pili lilikuwa ni kuhusiana
Swala la pili ni kuhusiana na kile alichokisema miaka miwili iliyopita kwamba lengo lao kubwa lilikuwa ni lengo lilikuwa ni kuifunga Yanga, so wana Simba wasimdai chochote.
yes.
Kwanza hiyo sio kweli. Hiyo ya kusema kwamba tukiwafunga Yanga tu sisi tumetosheka sio kweli. Sisi tukiwafunga Yanga tunafurahi sana. Na sio sisi tu, akifungwa tu Yanga sisi ni furaha kubwa kwetu.
Ala. Kweli?
Yaani akifungwa na yoyote tena?
Na kama hakwenda robo finali, kama hivi hakwenda robo finali.
Sasa hiyo ni majanga yao.
Nyinyi mnafurahia mfurahi?
Kutokwenda si imetokana na kufungwa?
Sawa, nyinyi mnafurahia mfurahi?
Si imetokana na kufungwa?
Ndio, hawajaenda robo finali.
Kwa hiyo walipofungwa sisi tulifurahi.
Hawajaenda robo finali, nyinyi mmeenda. Hapo pia mnafurahi.
Ngoja kwanza nisikilize vizuri. Kutokwenda kumetokana na
Nchi.
Kufungwa.
kufungwa.
Kwa mmefurahi.
Kwa hiyo wakifungwa sisi tunafurahi.
Furahi na kutokwenda pia mnafurahi.
Sisi tunafurahi wao kufungwa. Hii ya kutokwenda hatujui kama kwani walikuwa na nia ya kwenda? Mimi sijui.
Hiyo ni kazi yao wenyewe.
Hiyo ni wao wenyewe. Lakini tunachosema tu ni kwamba malengo ya timu ni kushiriki mashindano na kushinda. Matokeo ni kitu tofauti. Na hiyo ahadi ya kusema kwamba wewe ulisema na nikasema kwamba tumeshawafunga Yanga mnidai, hiyo sio kweli. Mimi sijawahi kusema hilo neno.
Umewahi kuahidi, mimi nataka kuongeza kwa Rich.
Mimi nimeahidi kwamba
Umewahi kuahidi kwamba malengo yako, yani wakupe uwenyekiti ili uifunge Yanga.
ni na vizuri yeye angerudi, kwa sababu siku hizi digital zinasaidia sana. Angeenda kwenye speech yangu yote. Unajua, unapozungumzia sifa ya tembo, huwezi ukachukua tu sehemu ya mguu ukasema huu ndio ukubwa wa tembo. Mzungumzie yote. Mimi nilizungumza jumla kwamba tuna malengo mazuri ya kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kushinda mashindano tunayoshiriki pamoja na kuwafunga Yanga.
Okay. Yanga, okay.
Sasa ukichukua tu kwamba alisema tu mafanikio yetu sisi ni kuwafunga Yanga peke yake, hiyo sio.
Sasa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.